Ameanza kulia na kushoto na Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job. Mbele yao unaona Mzize, unaona Stefan Aziz Ki. Ni plani ambayo mashabiki hawakuiona, lakini huyo ni Nabi. Yani anapanga kikosi kwa sababu ya mahitaji ya mechi ambayo iko mbele, umeelewa? Lakini pia kwa sababu ya msimu mzima kwa Young Africans, kwa sababu ukiachilia mbali mechi ya leo, Young Africans bado atahitajika kutetea taji la Azam Sports Federation Cup, atahitajika kutetea ubingwa wa ligi kuu, umeelewa? So mechi ya hii leo haikuwa tu kwa sababu ya leo, ilikuwa pia ni kwa sababu ya mashindano ambayo bado Young Africans yuko anashiriki, umeelewa? So fantastic Nabi kama kawaida kwenye ubora wake, mimi nishazungumza mara nyingi sana. Moja kati ya vitu bora ambavyo Young Africans wamefanya ni kumpata Nabi. Timu yoyote duniani ikipata kocha bora imesolve 80% ya shida ambazo hiyo timu iko nazo. Umeelewa? So Yanga wamempata Nabi, na haya mafanikio ambayo wanayapata sio kitu cha kushangaza na ni mafanikio ambayo hayaepukiki. So pongezi sana kwa Young Africans, lakini again huwa nazungumza ili upate haya mafanikio kuna idara tatu zinapaswa kufanya kazi kwa 120%. Umeelewa? Eneo la management lazima wafanye kazi kwa 120% ambayo uongozi wa Young Africans umefanya kazi ya kutukuka, fanya kazi nzuri sana. Lakini pia eneo la pili ni eneo la technical bench ambayo nimetoka kumtaja hapa Nabi kwa kazi ambayo ameifanya. Nabi anafanya rotation katika maeneo ambayo mashabiki hawategemei. Nabi anapanga kikosi kulingana na mahitaji ya mechi ambayo inafuata. Umeelewa? So kulingana na mihemko huko nje. No, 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 no. Nabi anapanga kikosi kulingana na mahitaji ya mechi. Mechi ya mbele inahitaji kitu gani? Umeelewa? Ndo Nabi anakuja na mpango mkakati, anakuja na plani ya hiyo game. Umeelewa? Lakini again ambao wanapaswa kupewa pongezi, ukiachilia mbali management, ukiachilia mbali technical bench, pongezi zinakwenda kwa wachezaji. Wachezaji wamefanya mashabiki wawe proud. Wachezaji wamefanya mashabiki watembee kidari mbele. Umeelewa? Young Africa ndio timu pekee yake Afrika Mashariki na Kati. Sawa? Yaani Young Africa wanabeba bendera ya Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano ya CAF. Ziko timu nne peke yake. Baadaye tutajua matokeo ya USM Alger na AS FAR Rabat kwamba nani anavuka. Lakini so far ambao wamevuka Marumo, inamaanisha kwamba Young Africans mechi ya nusu finali wanacheza dhidi ya Marumo ya South Africa.
Na Yanga
Umeelewa? Timu nyingine ambayo imevuka ni ASEC.
Mimosa
Umeelewa? Yes, ASEC pia na wao wamevuka. Kwa hiyo na baadaye tutajua timu ya nne ni ipi kati ya AS FAR Rabat, umeelewa, ambao wako wanacheza ugenini dhidi ya USM Alger.
wametoa US
Tutajua hizo timu nne. So kwenye timu nne kwenye kombe la shirikisho msimu wa 22-23 wako Young Africa, wako ASEC Mimosas, umeelewa, wako Marumo, alafu baadaye tutajua timu ya nne ni ipi. It's a big achievement, haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa historia ya nchi hii, haijawahi kutokea kwenye kombe la shirikisho timu ya Tanzania kufika hatua ya nusu fainali. So ni proud moment kwa Young Africa, ni proud moment kwa mashabiki wa Young Africa, ni proud moment kwa nchi.
Wilson, kile ambacho kilikuwa kinaendelea nje ya uwanja kabla mechi hii kuanza kutoka jana kwenye mitandao ya kijamii, hili ilikuwa lengo lake ni nini? Kuwatoa Yanga mchezoni ama ni Rivers United ama ni sisi wenyewe ambao tulikuwa tunaendekeza vile ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi binafsi niliwashangaa wanahabari wenzangu wa michezo wa Tanzania. Umeelewa, kwa sababu tumeingia kwenye mtego wa wale mimi nawaita ni wapuuzi. Umeelewa? Wale ni wapuuzi kwa sababu vitu vingi ambavyo wao wameviandika ukitaka kutafuta ushahidi huwezi kuupata. Sio, umeelewa? Huwezi kuupata. Rivers wanaandika kwamba wameibiwa kiasi cha pesa. Umeelewa? Wanataja dola elfu 5,250. Unajiuliza maswali, hawa watu walikuja kwenye game wakashusha vifaa vyote ndani ya basi lao, lakini kwenye gari wakaacha dola 5,250. Kwangu haikuwa ina make sense, umeelewa? Lakini kwa Young Africa hii timu umeshafunga 2-0 nyumbani kwao, sio?
Ndio.
Umeshafunga 2-0, yaani kulikuwa na haja ya kuanza kuwapuliza hawa watu madawa? Hawa si watu ambao tayari walikuwa wameshajifia. Yaani hiyo pesa ya kwenda kununua chemicals za kuwapulizia hawa watu ambao tayari umeshafunga 2-0, si uandae bonus kwa ajili ya wachezaji? Usimeelewa? So haikuwa ina make sense kabisa. Umeelewa? Hawa Rivers hawa ni watu waigizaji. Umeelewa? Allegation ambazo umeziweka pale. Kitu kingine ambacho nilikiuliza, wanasema basi lao limevunjwa, watu wameingia wameiba vitu. Sawa? Lakini mimi sikuona sehemu yoyote ambako kuna ushahidi wa kimazingira, yani nione basi limevunjwa kioo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.